It's a chat, in the chat, it's a chat, Joe on the chat. It's a chat, in the chat, WanawakeLive Chat.
Hmm?
Yaani
Superwoman.
yeah.
Ukichitiwa,
Mimi nimedivorce.
Titi for tat.
sasa wewe mbona hapo sio wewe, sio kama mjini.
Hata usamehe mara ya kwanza, usamehe
Hapana, mi sina hata
Ukichitiwa
mara ya pili,
mara moja sisamehe.
unachiti.
mara ya tatu.
Eh,
Mimi biashara, yani kwa sababu ninakuwa nimeshakwambia.
Wewe mbona ufanye hivyo?
eh,
Samehe mara saba.
Yaani kuna mambo
Saba saba
Biblia inasema saba, usamehe mara
hatutazungumza.
saba mara 70.
saba. Eh?
Yaani kuna mambo hatutazungumza.
No compromise.
Unipige au nichiti. Yaani hiyo hainaga mazungumzo.
mm,
Yaani ukishafanya tu hivyo, tafuta tu barabara yako nenda.
Mm.
Sasa nadhani pia ni kwa sisi.
Umeona? Na hiyo sasa kwa sababu mimi huwaga na share pia
Mm.
mm, yeah.
baadhi ya nani zangu kwenye social media. Yaani utaona wanawake watakuja pale watanivamia kwamba yani
Eh,
Eh.
haiwezekani, wewe ni mwanamke wa namna gani?
Haiwezekani. Eh.
eh,
Yaani kuchitiwa tu basi
Eh. Eh.
za
utamtengeneza wa
Wa kwako.
kwako.
kwako, ndio
Eh.
Yes, yes, wanasema eh.
wanavyoniambiaga.
Sasa ni ile kujiaminisha kwamba ni waendelee kuwa hivyo ambavyo wapo, alafu baadaye sisi si ndo waathirika, sisi
Lakini mimi siwezi.
Sisi ndo tunaulia.
ndo tunakuja
Si ndio maana wanasafa na mimi nawaangalia kwa sababu wamekubali.
Yeah. Eh, wamekubali wenyewe.
Wanasema ah, mume wangu anichiti nisijue.
Umekubali. Eh.
Eh.
Namwambia haya, utachitiwa utajua na bado utabaki.
Mimi sitaki kujua, nikijua nitaangalia hapo wakati huo na kitu gani, yani hasira yangu.
Kwa hiyo kwa maana hiyo Joyce unaambia wanawake wawe na msimamo.
Mm.
Yaani watajua wenyewe. Mimi nina misimamo yangu, nimetengeneza value zangu. Hapa mwisho.
Mm,
Lakini mimi na kuna kitu kimoja muhimu sana tunaposema wanawake wa demand respect.
Ukivuka
Ukitoa mfano wako wewe sasa hivi unaweza mtu akakucheat ukamwambia go, you're okay, maisha yako mwenyewe okay, watoto wako yuko okay, mentally uko okay na unajitambua.
Mm.
Lakini nafikiri kuna wanawake wengi sana hawajafikia hiyo level.
Mm.
Of course.
Wengi wengi sana.
Kufikia level ya kusema hivyo, unatakiwa ufikie kwenye sehemu ambayo kimaisha, sio tu kielimu, kikazi na kujijua na kuwa na boundaries zako.
Mm. Mm.
Nafikiri hiyo pia ni tatizo kubwa sana hapo kwetu.
Mm.
Sana.
Sana.
Wanawake wengi hawana
Sana.
Yes.
Ni tegemezi.
yeah, umeona,
Hawana msimamo.
Unajua.
Mimi nikwambie hiyo, sorry, ni sawa, yani ni kuto kujitambua na
ambayo ina
Kujielewa, yes.
kujithamini, kwa sababu mimi nakupa mfano mmoja. Mimi yani baba mtoto wangu ambaye nilikuwa ndo kama mume wangu, nimekaa naye muda mrefu, unajua ilitokea kwamba wakati tuna break up, imebidi kwamba tuna break up, mimi nilikuwa naona kama dunia yote imenielemea, nachanganyikiwa kabisa.
mm,
Unajua my late mama aliniambia kitu kimoja hivi, kwani usiwaze labda the day umetoka labor, umetoka kujifungua mtoto wako, sio labda unawaza mtoto atakuwaje, atakuwa bila baba. Kwani usiwaze kwamba amegongwa na gari akafa?
Huyo baba.
Uwaze kwenye hasa kwenye upande mwingine wa shilingi kwamba huyu mwanaume sio ambaye anafanya maisha yako yawe. Huyu mwanaume sio ambaye anafanya happiness yako iwe.
mm,
Huyu mwanaume sio ambaye anafanya thamani yako wewe kama mwanamke iwe.
Yeah.
As long as anakubetray kama hivyo, anakucheat na hakuheshimu. Unajua ukisha cheat ikawa kawaida mpaka jamii inajua kwamba mume fulani ana cheat, means kwamba wewe thamani yako pale kama mke haipo tena.
Imekwisha kabisa.
Sasa hauwezi kuirudisha tena kwa vyovyote vile, kwa sababu tayari ile ameshai break yeye.
mm,
Yeah.
Then move on. Endelea na maisha yako. I'm telling you, someone is, Mungu anamold mtu mwingine atakuja wa kwako.
Amen.
Amen.
Umenielewa? Eh. Hiyo macheat cheat.
Umetisha sana Dagor.
Kwa sababu kuna sasa hivi kuna ile
Umetisha.
Amen.
kwamba cheat na mimi nikucheat.
Umetisha.
Hapana. Bado thamani yako inazidi kushuka.
Hapana, sio chiti na mimi kuchiti. No, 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 no.
Ndio hiyo tulisema, yani mwanamke na mwanaume kuna vitu hawawezi kushindania.
Yeah. Sio chiti na mimi kuchiti. Hapana.
Mm-mm.
Well, move on.
Move on.
Fanya maisha yako,
Mm.
Like,
fanya kazi.
Acha.
Yaani vitu ambavyo unataka kuvifanya kwenye maisha, unataka kula, unataka kulala, unataka kununua nguo, unataka kupendeza, vifanye kwa nguvu zako.
Mm. Mm.
Then endelea.
Now
Atakapokuja yule ambaye utamuona, then utaendelea na maisha mengine,
at least
Yani in short tunachokisema hapa, au labda ifikie kipindi kwamba unapoanza relationship
you know.
Mm.
ambazo ziko equal au ziko sawa ni zile ambazo kila mtu anampenda mwenzake, sio kwa sababu ya
ana kitu au yeah.
Yes.
vitu, ni kwa sababu tu mapenzi,
Material things.
Penzi ya yeah.
Yes.
wanapendana. Kwa sababu ikiwa hivyo, manake it's fair.
Mm. Mm.
Leo mimi kama siko wapi nakwambia I have a place to go, naenda zangu kwangu,
Mm,
Mm.
lakini mimi tayari nishaanza kukutegemea wewe.
mm,
Kuna vitu vingine nitaanza kuvifikiria kabla sijakwambia. Ah, sitaki kumuuzi huyu, nikimuuzi
Mm.
mm,
Yeah.
atanipa kitu fulani, atanifanyia hiki.
Yeah. Mm.
Lakini ikifikia stage au sijui atafanya nini, sijui hivi,
Kodi ya nyumba imekaribia. Eh.
Na yeye ndo anazidisha matukio.
sijui shule,
Yes.
mm.
Na yeye ndo anakupiga matukio.
makusudi. Na wanaume wanatumia hiyo makusudi, wanatumia sana.
Eh. Mm. Mm.
Yeah.
Anajua anatumia
Wanatumia advantage.
Mm.
advantage, mbona hujapika? Alafu sasa kuna hivi mambo mengine ya sasa hivi, sijui umeoa jiko, Sijui nimekutolea mahali,
Mm.
Anakutengenezea ka scenario fulani hivi.
nimelipa milioni 10 kwenye familia yenu, nenda kanipikie huko.
Mm.
Umeona, nimefanya hivi. Yaani wanawake wanakuwa kama things, sio watu.
Mm.
So ni vitu vingi ambavyo lazima wanawake wenyewe ndo wa demand. Sio mwanaume.
Kabisa.
Mwanaume hawezi.
Ah, sasa yani maana yake hapo sasa, yani ile na hiyo dhana ndio kubwa sana kwenye jamii yetu kwamba hata wazazi wanakupushi uolewe na mtu mwenye mali.
Yes.
Mwenye mali.
Kwa hiyo hapo sio mapenzi, wewe
Yes.
Unaenda
uendi pale.
Ni material thing.
Hata kwenye jamii mtu akamjua tu labda unamdeti mtu fulani au anaangalia ana nini, huyu ni
Ana nini?
yeah,
nani?
Anafanya kazi gani?
yes.
Yaani angalii tu labda umempenda, mnapendana, lazima amhusishe na
Eh. Eh. Nenda ehe.
Mm.
huyu mtu anamiliki kitu gani, sijui unaelewa eh?
Ah, okay. Kwa hiyo jibu limepatikana kwamba wanawake wana, yani tuseme siku hizi watu wanachiti kutokana na mapenzi hakuna.
Eh.
Yeah, pia.
Yaani sasa hivi labda tuseme kwa nani kwamba watu wengi, majority ya wanawake wengi wanapenda hela.
Ah,
Nafikiri hiyo ni sababu kubwa sana.
Sio
Sababu ipo, ila ni wanawake wengi wameshindwa kujitambua na kujua thamani yao. Yaani sisi kama sisi wanawake tumeshindwa kujitambua na kujua thamani yetu.
Okay.
Yaani no matter what una income au una nini, lakini tu ni kwamba yani sisi kama sisi tumeshindwa kujua thamani yetu. And that's why ni kwamba ni rahisi mtu anakubali kwamba hata nikawe mke wa tatu.
Kuchezea.
So wa pili, hata watatu.
Ndio hicho anachosema Aaron, tunapenda kwa sababu.
Eh. Eh.
Mm.
Yaani kama ni mke watatu wa nne, alimradi huyu atanipa nyumba, atanipa gari, atanipa nini mimi. Kwa hiyo hata anapokuchiti, yani wewe uko pale kwa sababu, alimradi zile sababu ziendelee kuwepo.
Eh. Eh.
Kwa sababu ingekuwa ni mtu unayempenda ambaye unajua, mi naelewa kama unapenda kitu chako hutaki kushare na mtu eh.
Yes,
Mm,
Kwa hiyo kama
ni kweli.
mm, mm.
ana share sasa kitu chako, wewe unafanya nini tena hapo? Lakini huwezi, kwa sababu huo haukuwa msingi wa wewe kuwa naye. Msingi ulikuwa ni mambo mengine.
Ilikuwa pesa. Yeah.
Amekuwezesha, amekununulia gari au amekupangia nyumba, anakuwezesha kila siku, labda hata sio mahela ya hivyo, lakini yule mtu asubuhi atakutumia 10,000, 5,000.
Mi bado nabaki hapo kwenye wanawake kushindwa kujithamini, kwa sababu kuna wanawake wengi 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 wenye maisha ya kawaida kabisa, tena naweza kusema wengine hawana maisha kabisa, lakini yani hata ile daily bread ni shida, lakini yuko rahisi tu kusema kwamba mimi nitembee na mume wa fulani ili tu nimuumize fulani. Sijui kama unanielewa. Huyo hanunuliwi, nakwambia hao wapo, yani kwamba hanunuliwi gari, hajengewi nyumba, hanini.
Mm. Hawa sio
Yani kwa mfano mtu anakaa na mdogo wake lesi kamtoa kijijini, anakuja anakaa naye pale na nini, alafu anatembea na shemeji yake. Huyo mtu hajanunuliwa hata simu,
hata ameahidiwa.
ameahidiwa lakini hajanunuliwa.
Ameahidiwa my dear,
Huyo atakuwa na chuki
Kuna kitu ameahidiwa.
Eh?
binafsi.
ameahidiwa, kuna kitu kaahidiwa. Tena hizo ziko sana kwa wadada wa kazi pia.
Ndio nasema pia ni kutokujitambua.
Unasikia Loveness?
Yani sisi wenyewe pia wanawake tu ni
Ameahidiwa eh.
chuki.
kushindwa sisi wenyewe kujithamini.
Unasikia Loveness? Loveness, huyu atakuwa na chuki binafsi.
Ndio ninachosema, yani ni kwamba hivi
Au ni wachache sana, lakini lazima kuna
sio lazima mtu aangalie material things, yani kwamba sijui afanyiwe nini, japo kweli sasa hivi wengi
Yeah.
asilimia kubwa Loveness.
wanaangalia hivyo, asilimia kubwa wanaangalia hivyo.
Sababu tunaangalia
Au unaosema wachuki binafsi labda ni asilimia 1, 2, lakini wengi
Yeah, ni wachache. Lakini wapo.
wachache sana. Tunaangalia ile ya
Kuna of course, yeah, wapo hiyo namba ambayo ni kwamba yeye amemwona tu mvulana mzuri, lakini naye anataka ajaribishe.
Eh, wapo. Yes, anataka tu na yeye aingie pale, yani aharibu
Anataka
wachache.
tu, eh?
na hiyo ipo hata kwa wanawake. Kwa hiyo sisi
Lakini majority ni kwamba wanawake wengi sana wamebadilika sana siku hizi.
yani tungekuwa independent ingetusaidia
Mm.
ndio hiyo nasema
sana.
Tujitegemee ya.
Sawa, ingekuwa
inge
Changia.
independent kweli ingesaidia, lakini pia wanawake pia wapo wengi ambaye ana maisha yake, ana kazi nzuri, hata ana nyumba na nini, na bado anafanya hivyo vitu na hadimandi chochote kwa yule mtu, kwamba
na heshima ya. Lakini bado anafanya anatembea na wanaume.
Yeah.
Anakuwa hana wa kwake.
Yeah.
Kwa hiyo unarudi kwenye ile kwamba
ameshajitosheleza na ana kila kitu.
Yes.
wanaume wako wachache.
Wanaume kwa no, anakuwa hana wa kwake.
Mwanamke ajitambue,
Eh.
Tumesema hivi, lazima sisi tujithamini, sawa?
Wanaume wako wachache bwana.
wanawake tujithamini.
Mimi nina kila kitu kama hivyo, yani like
Wanaume wanatosha.
Yani sijaelewa hiyo point yako.
najitosheleza, nina nyumba yangu na maisha yangu mazuri.
Yani endelea brother.
Okay, ndio nilikuwa nasema hivi, yani kwamba na maisha yangu mazuri na kila kitu
Mm.
Eh.
ninachokitaka, lakini sina
Mhm.
Yes, yes.
sina. Kwa hiyo anakuja yani ana mwenzie.
Ana mwenzie.
Mhm.
Tafuta wako wako.
Where?
Na kila yani natafuta
Wanapatikana?
Wapo kwani wenzako wamepata wapi?
Waterfront niende pale
Njoo kanisani kwangu naanzisha huko.
Haya, hiyo nayo ina
Ah, lakini hii point nafikiri kweli
yeah.
yeah, na kila kitu najitegemea,
ya yani kwamba
Yes.
Lakini
yani uko
na maisha mazuri.
hayo
desperate, unahitaji
Kila kitu unacho, uko desperate.
lakini ngoja kwanza.
mwanaume, unahitaji mtu wa kukupenda.
Tena hiyo imefika mbali sasa hivi kwa sababu wamefikia point kwamba yani mwanamke wa namna hiyo anaweza hata kumtoa mwanaume kwenye ndoa yake akammiliki yeye tena na akamforce Dai hata divorce kule ili ammiliki yeye.
Ndoa aka
Sasa hapo utasema ni nini?
Ah, tunakuja kwenye umario.
Sasa wewe Mario, huyo mwanaume naye anakuaje?
Lakini unajua lakini unajua inakujaje?
Ndio nasema hapo ni sisi wanawake pia tunashindwa kujitambua.
Mimi nasema hivi. Ya ni sawa, ndio maana nasema hiyo inarudi kule kule kwenye swala la heshima na morals. Kwa sababu gani? Mimi najua kuna wanawake wachache ambao akishajua huyu ni mume wa mtu au na girlfriend wako, anakwambia bwana, I'm sorry. Ungekuwa
Mimi wa kwanza.
Yes.
single ehe. Wapo, sio wapo, wako wachache lakini wapo.
Wapo. Wapo.
Inarudi kule kule kwa nini? Morals na respect ile kwamba mimi siwezi kufanya kitu
Yes.
Fulani.
kama hicho.
Yes.
Yeah.
Wewe ni mume wa mtu ndio nakupenda lakini hiki kweli mimi.
Yaani mimi si hata hiyo morals tu.
Morals.
Jamani mimi nahisi kama nina hasira. Yaani mimi nikiwaza wewe nakupenda sasa hivi.
Eti.
Wewe mimi yaani to be honest.
Yani seriously, hata mimi na short
Hebu niambie dada.
I say
temper kabisa. Yani nikigundua kwamba wewe ni wa kwangu,
kwa sababu mimi if I take you, mimi
Mhm.
then
nakupa yani moyo wangu hivyo. Alafu leo na yani na just imagine kwamba jinsi ambavyo nimejitoa kwa moyo, kwa akili yangu, kwa nini? Alafu then nawaza kwamba una mtu mwingine.
Eti.
Bwana bwana bwana.
Inauma.
Glory bwana, hebu nipe tano kwanza.
Kwa hiyo kabisa. Yaani ndio maana siku hizi matangazo ya waganga wa kienyeji yako sana.
Sio napataga namba za simu, napataga mambo za ajabu ajabu.
Acheni. Nakwambiaje? Yaani sasa hivi
Kwa hiyo
Unafikiri mambo gani?
Sio
hapo
Eh,
wanatuma tu mambo ya ajabu
kuna percent,
alafu
ajabu wanasema
kuna asilimia na
sasa mi kitu ambacho
sio ukitaka kunani.
asilimia.
sielewi, kuna kitu Glory, mwanaume akikugundua umemchiti hivi, kuna mazungumzo
Mimi hamna, na nakuacha saa hiyo
hakunaga.
eh?
hiyo.
Na sasa nakuacha tu.
Eh.
Yaani wewe ndio utakuwa, yaani
Mfano.
Anaua kijiji.
wewe ndio mshenzi kuliko washenzi wote.
Ha, sasa why sisi, kwa nini sisi tu
Tena ataelezea.
Alikuwa anasikiliza.
eh?
Karibu baba. Haya. Yaani ndio mimi najiuliza kwamba wewe ndio utaelezewa yule mwanamke nikamfumania, nikamkuta kwenye na simu, sijui kanini wewe.
Yaani
Lakini yeye hata alikuwa ana side chick sita. Hataelezea wako.
Hata kama umemfumania mara milioni.
Na sijui ni kwa nini.
Ole wake akubambe.
ni jamii, ni mambo ya
Kwa hiyo sasa ina maana wao ndio wanaumia zaidi au ni nini?
Ndio
jamii.
Ndio mjue kwamba yani kuchiti ni kitu kibaya.
nilichosema mimi jamani.
Kama wewe kinakuumiza na mwenzio kinamuumiza.
Wote tunafanana, tumeumbwa na Mungu mmoja, yani moyo wako ni sawa na moyo wangu.
Ah, ah.
Sio kwamba eti mimi ndo nina moyo.
Wewe uko tayari sijui wewe una cheat? Umeshawahi kucheat?
Sikumbuki.
Nimependa hilo jibu.
Yeah.
Amekuwa mkweli.
Yaani
Basi amekuwa mkweli.
kweli kabisa.
Hiyo sahihi, hiyo sahihi. Huwezi ukadanganya.
Sio kwa sio kwa mke, hata kwa girlfriend wako ushawahi kucheat?
Umekuwa mkweli. Umekuwa mkweli. Ah, yani tumepata jibu. Glory, endelea.
Ah, huyu mwanaume si huyu hapa.
Majibu tunayo.
Wewe umewahi kucheat?
Niulizeni kwanza.
Kwanza ngoja. Kwanza ulipomuuliza kaangalia chini.
Maana yaani tunaenda
La.
Unajua ni swali ambalo unabananishwa.
mbali.
Hilo swali sidhani kama labda ni mtoto mdogo ambaye hajawahi kuchiti.
Ah.
Wanaume wengi sana wamechiti. Akikwambia kwamba hajachiti, huyo ni mwongo.
Wewe ulikuwa una cheat ya kisasa au ya kizamani?
Muda kidogo, lakini sasa hivi niko poa.
Sasa Glory huko unakoenda, hebu rudi huku tena.
Alafu nimechiti mimi kwa magirlfriend
Hivi
Kavunja show hapa.
zangu, sio kwa wife.
Show zao zikavunjika.
Baada ya kuoa,
Good.
Glory.
wakati unatafuta tafuta ndio ulikuwa una cheat cheat. Yaani unatafuta sasa the perfect one.
Glory,
Kama hiyo.
Kwa mke hujawahi.
naomba urudi hilo swali, naomba ulirudishe pia upande huu.
Mimi huyu bado sijamalizana naye. Mimi nataka anipe experience ya cheating.
Da Glory, G-spot pazuri sana.
Yeah, bwana kucheat achane nako.
Inauma bwana.
Mimi this word.
Achana nako.
Mimi nataka kusema hivi yani.
Yaani mimi nilikuwa nafikiria kwamba yani Joyce ufanye siku maombi. Yaani tunajua tunatakiwa tuliombe ni janga.
Janga. Yaani ni janga kabisa.
Tunatakiwa tuwe tuna siku wanawake tumlilie Mungu.
Lakini msiende makanisani. Sasa makanisani kwa wachungaji nao wanalala na wanawake.
Na ndio maana wanawake sasa hivi,
Hawa ndio.
Labda muombee nyumbani.
let me tell you.
Hao ndio wachukua. Ndio maana mimi nasema mke wangu aende kwa mchungaji yote, sio kwa mganga huyo.
Let me tell you. Sasa wewe hiyo huo wasiwasi wako.
Nitamwombea mwenyewe.
Huo wasiwasi wako.
Mwenyewe si askofu pia.
Lakini nikwambie kitu. Hili ni janga ambalo limefikia kwamba watu ndio maana wanatafuta short. Nimekwambiaje? Matangazo ya waganga wa kienyeji yamezidi kuwa mengi kwa sababu wanawake ndio victims.
Mm.
Yeah.
Wanaona tumie tu shortcut kwamba hii si hapana. Huyu sasa nampoteza mume wangu. Na ndio kama hivyo siwezi kumwacha.
Kabisa.
Ndio analipa school fees ya watoto, sijui ana nini na nini na nini.
Anataka kumshikilia hivyo hivyo.
Mm.
Yeah.
Nifanyeje?
Which you can understand, yani struggle kwamba anataka amshikilie yeye.
Kwamba kila mtu ana jinsi ya kufikiria kutatua tatizo lake.
Yeah.
Yeah.
Lakini ili tatizo la cheating, my dear, ni janga.
Shirika la haki za wanawake maarufu kama HAWA kwa kushirikiana na WanawakeLive chini ya mkurugenzi wake Joyce Kiria wanakuletea fursa ya ajira ya kazi za nyumbani kwa wasichana. Mshahara ni shilingi 100,000 kwa mwezi. Shirika linasimamia haki zote na maslahi ya wafanyakazi wa majumbani pamoja na kuondoa kwenye manyanyaso ya aina mbalimbali dhidi ya wale waajiri makatili. Wasiliana nasi kwa simu nambari 0783137777. Dada, Changamkia fursa hii adhimu. Ajira yako, tabasamu lako.
Wadada Center.
Huyu ni Ana, elimu yake ni kidato cha 4, mchangamfu, maridadi na anapenda kupiga kazi. Na huyu ni Msonjo, kijana mwenye degree ya accounts, mwadilifu na yuko makini katika kila anachokifanya. Wote hawa ni vijana wa Kitanzania waliopata mafunzo ya kiwango cha juu cha upigaji kazi chini ya usimamizi wa taasisi ya vijana Piga Kazi ili kuijenga Tanzania mpya. Vijana wameiva na wako tayari kukusaidia katika kazi za uhasibu, mauzo na masoko, kwenye vituo vya mafuta, supermarket, mahotelini na katika kila unapohitaji wasaidizi wa kuifikisha biashara yako kutoka hatua moja kwenda nyingine. Hii si fursa tu, bali ni kuondoa dhana ya uvivu na badala yake kuijenga Tanzania ya wachapa kazi. Kupata vijana hawa wapiga kazi, tupigie simu namba 0783137777. Ewe kijana mwenye elimu na kujitambua, jiunge na mpango huu sasa. Usiseme fursa ya kazi, sema piga kazi.
Janga, yani makanisa
Yani kubwa sana.
Na hata ukiangalia maradhi ni
yanajaa wanawake wengi, maumivu walionayo ni hayo.
Ni hayo.
hayo. Yes.
Makanisa yanajaa huko anakosema kwa waganga
Yes.
Kuma
kumefurika.
Hey.
Shida kubwa ukienda kwa hawa watu, na wewe fuatilia mahubiri ya makanisa mengi haya ya kisasa,
sasa hivi
Yes, sasa hivi, yes.
matatizo ya ndoa, utasikia matatizo ya ndoa.
Yes. Yes. Yes.
Lakini wanawake ndio wanaongoza kwenda kwa waganga.
Yes.
Sawa, kwa sababu
Yani
Lakini unajua kwa sababu
hiyo,
unaona.
gani?
Kwa sababu ndo victim wakubwa.
kwa sababu wanataka kunusuru.
Wanataka yani unajua sikiza.
Unajua unapotafuta suluhisho kwa binadamu, hapa tukiweka watu 10 ukatokea moto, kila mtu atatafuta, mwingine atataka kuruka hapa kwenye fence, mwingine atataka kuingia chini ya meza, mwingine, yani ni solution ambayo mtu amejichagulia.
Unahangaika kila sehemu, yeah.
Ndio maana nikasema hata sasa hivi hata hao watu wengine ni matapeli, wameona wanawake wamekuwa na shida. Jamani, ukienda kwenye foleni za waganga ni wanawake. Wanaume labda anatafuta nguvu za kiume.
Alafu cha ajabu ni chi?
Hiyo nayo mada nyingine.
Lakini sisi
Nguvu za kiume ziko mfukoni.
Hiyo mada nyingine.
Nguvu za kiume ziko mfukoni.
Eti hela.
Nani amekwambia?
Hamna. Anyway, yani nataka kusema hivi, hebu tuachane na hiyo kwanza. Kidogo. Tutaingia baadaye.
Hiyo
Yani hivi nitaka kusema cha ajabu wanawake wanaenda kwa waganga, wengine wabaki na wanawapigania waume wao.
Yes.
Wengine wanaenda kwa kuwapigania waume za watu.
Yes, yes.
Kwa
Yani wewe unaenda kwa waganga.
Yes.
Mmoja
The majority.
Wengi ndio hivyo.
Wanaenda wanaume
Anaenda kumng'ang'ania au wengine ndio hivyo.
Na huyu mtu unakuta kutokana na yeye jinsi ambavyo anachiti na watu wengi, analogwa na watu sita.
Mume wangu asiniache.
Anakuwa kichaa.
Anakuwa kichaa.
Yes. Hujaona wanaume sasa hivi wanakaa anaongea mwenyewe. Wewe una mke wako. Mke wako yeye anaenda kwa Mamposa. Una Glory. Glory mimi naenda sijui kwa Kalumanzira gani. Una Meki, Meki yeye ana wa kwake Tanga. Una mwingine. Sasa wewe kichwa hicho kimoja kimeenda kupelekwa kwenye maombi wewe.
Wote Yeah.
Uwe mzima wewe. Ndio mimi naambia jamani, mimi to be honest, sisi nilikuwa nasema hata jana nilikuwa namwambia mtu.
Alafu na bado
Naambia hivi, hizi mambo zenu za kuchiti, saa nyingine mtapoteza Maana yake wewe jina lako wewe mwenyewe mmoja.
Mpaka mganga mwenyewe.
Nani kaka umesema unaitwa?
Leonard.
Leonard wewe. Jina lako liko kwenye mbuyu, lingine liko makaburini. Jina lako Kwenye chupa Wewe utakuwa Acheni kuchiti,
liko baharini. baharini. Liko barabara.
Yeah.
mtachanganyikiwa.
Kaeni njia kuu.
Lakini unajua
No, lakini nafikiri wanawake ndio tuna nafasi kubwa sana ya kuwa
Sisi ndio tuna shida. Yes.
Yeah.
nani.
Hili swala kwamba halitaweza kuondolewa, ni swala ni kulipunguza. But mi yani ninachokiona mimi ni kwamba ni heshima. Heshima ndio kitu kikubwa.
Yeah.
Kwamba turudi kwenye zile zama za wanaume wanachiti lakini wanawake zao
Kwamba yani heshima, at least kuna heshima,
Wanaheshimika,
wanawathamini.
Yeah.
respect. Kwa sababu unasikia hizi mambo si nyumba ndogo, si nini tunaongelea.
wanawathamini, yes.
Alafu unajua kibaya cha hivi watu, unajua si hatuangaliaje. Kibaya ni unapokuwa uko na watoto, alafu mwanaume wako anafanya mambo haya, wale watoto wanaona hivyo vitu, wanavisikia, wana sense ile yale yani machafuko. Kwa wale watoto nao wanakuwa wako unstable, hawako sawa, kwa sababu wanaona ile vita ndani ya mama na baba, wanaiona. Kwa hiyo wanazaliwa wanaume ambao wanaona kwamba it's okay, yani ni kawaida kwamba mzee ana wanawake nini, au mzee anamtreat mama hivi.
Ni normal, ni kawaida. Kwa tunaweza tukafanya hivyo. Yaani anakuwa kwenye hayo
Yes.
Wanaume wanaona ni sawa, alafu kama ni mtoto wa kike pia anaona okay, kwa ndo wanaume wanatakiwa watreat
mazingira. Yeah.
Ndio
Wote
wanawake hivi.
alivyo.
Kwa hiyo mtoto anapokuwa msichana mdogo, hata yeye akikuta boyfriend anamfanya vile anakubali, kwa sababu mama yake
hivi ya.
Ameona ni
alikubali.
Na tena anakwambia mfano, anasema mimi mbona babangu alikuwa hivyo hivyo.
normal, yani ni kitu cha kawaida, yes.
Umeona?
Unaona? Na wengine pia tunazalisha pia Kizazi cha watoto wa kiume ambao hawawathamini wanawake.
Which is wrong. Umeona? Of course, yeah.
Kwa sababu imagine kwamba baba anampiga mama, mbwa wewe, takataka, yani vile vitu vibaya
Yeah. Majina yote kuita yeye.
Yeah.
Mm.
Hata sio kumpiga hayo maneno ya kuongea.
anavisema. Mtoto inategemea anavyoweza kudigest yeye mwenyewe.
Yeah.
Mtoto mwingine anasema hivi, wanawake wabaya sana, yani mamangu alikuwa anamtesa babangu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo akija kidogo tu akasuguana na nani, na girlfriend wake au mke wake, anarudi baki anasema wanawake ni watu wabaya.
Yeah.
Hata babangu mimi alikuwa anasumbuana sana na nani.
Yeah, umeona.
Kwa hiyo kwa sababu hakukuwa na heshima, waliruhusu hivyo vitu vikatokea, violence zikatokea mbele ya watoto.
Yeah. Yeah, na ndio hicho ambacho yani mimi tunavyoongea leo, point kubwa ambayo watu waichukue kwamba tuna destroy, tunaharibu kabisa kizazi
Hichi kizazi cha
Generation, yeah.
kwa vizazi, kwa sababu sawa, it's okay wewe una girlfriend hamna watoto, na sisemi kama ni sawa, lakini at least damage sio kubwa kwa sababu hakuna watoto wako involved.
Mm. Yes.
Lakini leo hii wewe unapomtreat mwanamke yule hivyo, wakati watoto wanaona ni mbaya, wewe unapompiga mke wako au unapomcheat, yani respect ile watoto wanaona, wanakuwa na wana accept. Kwa wanawake ni mbaya sasa hivi, kwa sababu watu wa kike anaona wanaume ndio wanatakiwa wanafanya hivi.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo ina maana yeye kesho hata akifanywa kitu hawezi kuja kuripoti, lakini mtoto akakuwa akaona ndani kuna respect, hata kama mambo yenu mnayaficha, lakini kuna ile heshima, anakuwa kuna value.
Mm.
Ndio maana tunarudi kuna ile point, zamani watu walikuwa wanaficha kwa heshima. Kwa hata sisi tulipokuwa tunakuwa tunaona kwamba mama na baba ndio hivi ndio hivi, hamna mchepuko, hamna nyumba ndogo, heshima ipo.
Yes. Mm. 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 Ipo.
Kwa hiyo tunakuwa na sisi bado tunaamini kwenye unit, tunaamini kwenye family.
Nani, mi najiuliza wenzetu, yaani huko kwa wenzetu koje, yani
Mm.
Wenzetu wapi? Tarime.
huko nje watu walikoendelea,
Ng'ambo.
Huko kwa wenzetu bwana, sheria zao
mataifa yaliyoendelea,
kuna sheria zina
zinawafavor sana wanawake.
No, sidhani.
Au
Wao pia wana culture tofauti na sisi.
Yani kuna
sawa.
Kwa sababu kwanza wanaheshimu ndoa zao.
yaani haya mambo yapo ya
Mimi what I believe, yeah.
Mm.
kuchitiana hivi
yeah.
Yapo,
Sio
wazi wazi.
yapo, yapo, lakini sio kwa kiasi hichi cha
kwa kiasi hicho.
Unajua
kwetu.
Kwa sababu kwanza uzuri ndio hicho hicho kama ulivyosema kwamba kama tukiwa na misimamo. Wenzetu, mimi nimekaa nje. Ndoa ni mkataba. Yaani ni mkataba pase. Sio kama sisi kwamba eti ni kifungo hadi kifo kitutengane, hamna mambo hayo.
Mm.
lakini hajasema hivyo, sisi tunaambiwa hivyo, lakini sio hivyo.
No, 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 no.
Sisi ndo tuna tafsiri hivyo, lakini sio hivyo.
Ndio viapo vyetu. Ndio tunavyoapa. Na ndio tunavyofundishwa hata kwenye no, labda zikiwa ni ndoa hizi za kiserikali, lakini hizi ndoa zetu za kidini zinatuambia
Tunavyoambiwa na lakini ni kwa sababu hawataki kusema kwamba kuna vitu ambavyo vikifanyika hata Biblia inavisema unaruhusiwa kuondoka kwenye hiyo ndoa.
okay, fine. Lakini sisi tumekuzwa kwamba hata ulikuwa ukienda kwa nyumbani kwenu umerudi, oh, si mume wangu amenipiga, anambia hapa sisi tulisha kusend off, rudi kwa mume wako, vumilia.
Hawawezi kuvisema, lakini vipo.
Na hata kuna point moja hapa nikakumbuka kwamba hata wazazi tunapokuwa na watoto wetu wanapokuwa wamefikia umri wa kwenda kwa kuolewa, hatupasi kuambiwa kuna vitu vya kuvumilia kwenye ndoa, sio cheating.
Yes. Yes.
So vumilia au umeondoka sasa hivi.
Impact ya cheating unaweza ukaiona kama ni ndogo, lakini ina vitu
Ni kubwa sana, yeah.
Ni kubwa,
Yeah, ndio hicho
vingi sana.
ni kubwa sana.
ninachokisema, yeah.
Ina affect uchumi, ina kiafya,
Yeah.
Mm.
kwa sababu mtu wewe mke umejitunza, mume anakuletea la kukuletea.
Mm.
Mm.
Umeelewa? Na mwisho wa siku yule side chick hata kuwa naye hospitali,
Inamuondoa mtu maishani.
Mm.
catheter zile za mikojo utabeba wewe mke.
Mm.
Yeah.
Mm.
Hiyo mtu ufikirii mbele. Lakini sasa kwa wenzetu wao ni kwamba ni huyu, hii ndoa ilivyo.
Mm.
Once you cheat me, tumemalizana.
Over.
Mm.
Na mtu anaheshimu,
Yani yeah.
Mm.
Anasema na ndio hiyo point nitaka
hasa yule mimi ni mke wangu na bado nampenda, siwezi
Mm.
kusema kabisa.
kumcheat.
Mm.
Yani kwa wenzetu huko ni kwamba kwanza kikubwa ambacho nilisema mwanzoni, kule kwanza wanawake wengi wanasaidiwa kuwa independent.
Mm.
That's number one. Kwa wakiwa wadogo
Kuanzia wakiwa wadogo wanajengwa
Mm.
wanafundishwa kuwa independent.
hivyo
Mm.
Yani mtoto kuwa independent, hata mtoto wa kike. Alafu kuna vitu ambavyo viko enforced by law.
Mm.
Mwanamke akiwa abused, sheria iko very strict kule.
Yes.
kabisa.
Mm.
Very strict. That's number one. Kwa ile kupigana pigana ile, no, unless mtu anaficha ndani.
Mm. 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 Mm.
Alafu kuna pili kwamba society pia ina moral zaidi, wana ile swala la heshima na moral kwamba, yani in short nasema ndio, sisemi kama wazungu au nchi za Tanzania wengi kwamba hawachiti, wanachiti, lakini
Hiyo ndio kikubwa sana.
No, ni binadamu.
watu wengi, percentage kubwa, mimi nakwambia hivi kwa sababu naishi nje muda mrefu, ukikutana na mwanamke sehemu umetoka club, the minute akajua wewe una girlfriend au umeoa, yani atakavyokuacha ni kama mji wako, hajakuwahi kukuona maishani kwake.
Mm. Mm.
Yeah.
Na majority wengi ndio wako hivyo. Same kwa wanaume, akishajua yani kuna ile self ile respect na kwamba the third part ambao sisi kutokana na culture yetu au wanawake pia kutokuact au kutokuwa independent imefanya ikubalike.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo vinatakiwa kwanza viwe vibadilike kabla hatujafikia ile stage ya kupunguza kabisa
Ibadilike.
Kwa hiyo tunakubaliana kwamba si wanawake tu peke yao wameifanya hii tabia ikawa ya kawaida.
Kwenye kwa namba kubwa. Course wanaume sana jamii
Jamii pia.
Jamii.
Kwa sababu kama jamii, nikisema jamii ni maana kwamba mimi hapa nikiwa wewe ni mshikaji wangu na ninamjua mke wako.
na wanaume, yeah.
Utakapokuja na girlfriend mara moja mara mbili, mimi lazima nikuonyeshe kwamba
Yeah, of course I'm not okay. Yeah.
Kwamba wewe unafanya hivi, wewe si mke wako fulani.
I'm not okay. Yeah.
Yaani ukiwa disturbed, ukienda bar naye watu watakuangalia vibaya.
Yeah.
Ukienda si wapi watu watakuangalia vibaya.
Lazima jamii ikatae.
Ukienda naye kufanya shopping supermarket watu wanakujua, lazima watakuangalia vibaya. Ina maana jamii itakuonyesha kwamba hicho unachokifanya sio sawa.
It's not right.
Wewe mwenyewe utakuwa uncomfortable.
Ni kama unatembea haujavaa nguo.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana kwamba jamii pia imepelekea wanaume wameona ni sawa.
Ina entertain, yeah,
Mi nitatoa mfano mmoja, sitaki kutaja majina, lakini nilikuwa na ndugu yangu fulani ambaye alioa, alikuwa anaishi nao huko nje. Akaoa, yaani alioa mke. Baada ya kuoa sasa bwana katika huo pande aliolewa, kaka yao akawa ana wanawake wengi wengi. Lakini yule shemeji yetu akawa na very strong stand. Wakati huo niko mdogo nikaa sielewi, yani nikawa namuona kama haiko okay, lakini sasa hivi ndo naanza kumuelewa. Yaani alichokifanya yule dada alifanya hivi, akawa hataki kabisa hiyo shemeji yake hata siku moja aje pale na mwanamke yoyote. Akasema ukiwa unakuja kwangu uje na mke wako ambaye namtambua.
Yes.
Wanawake zako wote wewe unaonekana huko getini kwangu wakanyage hapo. Na akamwambia kabisa na mume wake, ni mambo yenu nyinyi, mambo yenu sasa mimi msiniletee kabisa. In a way alichokuwa na kiseti ni kwamba yeye katengeneza boundary yake kwamba nyinyi mambo yenu mnakubali kwa mimi siyakubali.
Siyakubali.
Yeah.
Wakati huo nikaa namuona kama ana roho mbaya, lakini baadaye ndo nikaanza kuelewa yani kwamba alichokuwa anakifanya ni kuset kwamba kama nyinyi mnakubali kwa wewe, ina maana na mimi mume wangu mtanifanyia hivi.
Nitakufanyia. Yeah.
Umeona? Sasa ndo nataka kusema ni point yangu kwamba wanawake inatakiwa ifikie stage kwamba wawe wakubali au wawe radhi kugombana hata na wakwe zao na mashemeji zao,
Yes, yes.
Mashemeji, yes.
kuweka ile stand
Shirika la Haki za Wanawake maarufu kama HAWA kwa kushirikiana na Wanawake Live chini ya mkurugenzi wake Joyce Kiria wanakuletea fursa ya ajira ya kazi za nyumbani kwa wasichana. Mshahara ni shilingi 100,000 kwa mwezi. Shirika linasimamia haki zote na maslahi ya wafanyakazi wa majumbani pamoja na kuondoa kwenye manyanyaso ya aina mbalimbali dhidi ya wale waajiri makatili. Wasiliana nasi kwa simu nambari 0783137777. Dada, changamkia fursa hii adhimu. Ajira yako, tabasamu lako.
Huyu ni Ana, elimu yake ni kidato cha 4, mchangamfu, maridadi na anapenda kupiga kazi. Na huyu ni Msonjo, kijana mwenye degree ya accounts, mwadilifu na yuko makini katika kila anachokifanya. Wote hawa ni vijana wa Kitanzania waliopata mafunzo ya kiwango cha juu cha upigaji kazi chini ya usimamizi wa taasisi ya vijana Piga Kazi ili kuijenga Tanzania mpya. Vijana wameiva na wako tayari kukusaidia katika kazi za uhasibu, mauzo na masoko, kwenye vituo vya mafuta, supermarket, mahotelini na katika kila unapohitaji wasaidizi wa kuifikisha biashara yako kutoka hatua moja kwenda nyingine. Hii si fursa tu, bali ni kuondoa dhana ya uvivu na badala yake kuijenga Tanzania ya wachapakazi. Kupata vijana hawa wapiga kazi, tupigie simu namba 0783137777. Ewe kijana mwenye elimu na kujitambua, jiunge na mpango huu sasa. Usiseme fursa ya kazi, sema piga kazi.
Kwa sababu hiyo ndio hiyo wanasema ni inaenda yani both ways, kwamba mimi kama nina kakaangu alafu namjua mke wake, namjua sio na side chick wake wa fulani na fulani na fulani, mimi nisitegemee kwamba nitakuja kupata mume yani lazima karma ile nini
kwamba no.
Itakurudia,
itanirudia.
Yeah.
itakurudia.
Kwamba wewe kwa nini una accept kwamba huyu ni kaka yako na ana mke unaongea naye vizuri na wewe ni mtoto wa kike au na wewe ni mke ambaye unategemea labda kuja kuolewa. Mimi kwamba itarudi hata wewe kwako.
Umeona? So kazi nzito.
Kazi.
Jamani, nasikia harufu ya chakula bado tu.
Kazi nzito.
Ndo anaandaa.
Sosi bado.
Ndo sahani zinaweka.
Maana
Kwa hiyo sasa
Alafu katika upande
na bismell vijiji.
najaribu kuangalia yani mpaka jamii tuje tubadilishe, labda sasa hizi ni nani za kufanya mashuleni, labda watoto wafundishwe, yani
Yaani kuanzia
Yeah, exactly mbichi.
sio sisi tena, sio sisi tena,
yes.
Na
ya, kwa sababu hiyo
au
ianzie nyumbani.
inachangia sehemu.
Nianze nyumbani.
Sisi ianzie nyumbani.
aianzie nyumbani.
Mama, baba na
Alafu nyumbani watu wengi wanajitahidi. Sasa inadepend kwamba unakaa eneo gani. Unaweza ukawa unakaa eneo la Uswahili, wewe unajitahidi nyumbani kwako, ndani kwako kumtunza vizuri, kumwelekeza maelekezo vizuri, lakini akitoka mtaa, yani hapo tena hapo unakuwa na mdomo, kuna nyumba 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 au jamii Inafanya vibaya sana.
Ndo jamii.
Awareness zifanyike.
Yeah.
Nafikiri pia iwe ni goli ya miaka 50 ijayo.
Yeah.
Yaani tunataka miaka 50 ijayo.
Ni swala la wanawake wenyewe kuhamasishana. Otherwise kwa wanaume ni yani kikubwa mimi nachokiona hapa, mimi nasema actions speak louder than words.
Yeah, ambayo ni kitu cha muda mrefu.
Watoto
Hizi mikakati za kuambiana tumezani hazipo, yani watu kuamka.
watoto ni kitu kikubwa. Sisi hatujua, watu hawakumbukagi. Watoto wanajifunza sana kwa wazazi wao, sio kwa vitu wanavyowaambia, kwa matendo wanayoyatenda.
Unayaona, yeah.
Matendo, yes.
Yaani wewe utamwambia watoto wako, utamwandikia hata ratiba yake chumbani, lakini wewe kama unafanya mambo yako ovyo ovyo, ndio unachomfundisha yeye. Na ndio maana unaona watu wengine wanajua vitu vingi vya wazazi wao, unauliza hivi nani kakufundisha? No, sababu ameona baba yake anafanya hivi, ana pick up na learn.
Anafanya, yes.
Nimemuona mama yake anafanya hivi, anafanya. Kwa hiyo kama matendo yetu hayabadiliki, tutaongea mpaka mwaka sijui gani. It won't change.
Matendo kwa maana sisi wazazi sasa
Yes.
We kwesh
ndani ya familia, ili hawa watoto
Yes.
wanapokuwa
wanapokuwa
Wanapokuwa.
wanaona ile
Yaani mtoto anatoka nyumbani anaona vitu ambavyo viko sawa. Akifika shule anafundishwa vitu ambavyo viko sawa. Yaani sasa na vile ambavyo anavipata nyumbani.
umeona hata kama akienda nje,
Akija kwenye jamii anakuta jamii nayo imeshakuwa, yani imeshapata ile awareness ya vitu ambavyo sisi labda wanawake tunavipigania.
umeona.
Kwa hiyo unakuta kila anakwenda anakuta vitu ambavyo vina balance.
Yani kikubwa ni kwamba kwa sababu wewe unaweza kumlea mtoto wako vizuri ndani, nje lazima kutakuwa kuna waya waya, akueleweki. Lakini cha muhimu yule mtoto anakaa na wewe muda mrefu kwako. Pale ndo anatakiwa apick vitu vyote positive. Kwa hiyo yani wewe usijali kwamba ya nje wanaamini nini. Wewe ianzie kwako nyumbani. Utakapo behave vizuri kama baba, mtoto wa kiume akizaliwa na okay, baba ndo anafanya hivi. Kwa hiyo naye atafanya hivyo. Ndio maana hakuna coincidence unasikia. Yani it's not a coincidence kwamba unakuta baba ni doctor alafu watoto wake mmoja wawili ni madokta. It's not a coincidence. Utakuta baba labda mchezaji mpira, watoto wake mmoja wawili ni wachezaji mpira.
Unapata mtoto mmoja, yes.
Ukuta baba akieleweki mlevi, mtoto wake wawili watatu wote nao walevi. Kwani imeanzia wapi? Mimi leo nikazaliwa, babangu wewe asubuhi mpaka jioni miguu iko juu ya meza unapiga tungi tu. Mimi nitajuaje kuwa responsible? Siwezi kujua responsible.
Mm.
Kuwa responsible natakiwa nione kwa babangu au kaka zangu.
Baba yako. Mm.
Mwanamke pia ndio hivyo, ni kuona iona kwa dada zako au mamako.
Mama.
Yeah. Kama ulivyo wewe sasa hivi mchungaji.
Lakini society na of course aka askofu.
Mm.
Yes, Baba Askofu.
Baba askofu lazima kubali.
Kwa sababu
Umeona?
Eh?
hata hii ndio tunasema tunazalisha kile kizazi ambacho mimi nimezaa na mume wa mtu. Yule mtoto anakuwa anamuona baba mara moja, na baadaye anakuja kuwa watoto, unajua watoto wanaelewa au hata kwa kusikia tu anaambia huyu si mtoto fulani, yule fulani, yule mume wake na fulani.
Mm.
Yule mtoto hawezi tena akaja akawa mama bora,
Mm. Mm.
hawezi kuja kuwa, utamwambia nini?
Mm.
Amekuona wewe mama mwenyewe mang'aa, wewe ni utamwambia nini?
Ndio hicho unachokisema utamwambia.
Yeah.
Anatoka anaipata kutoka kwako.
Yeah.
Utamwambiaje yeye leo usinafanya hivi na wanaume usifanye hivi?
Yeah.
Yes.
Sasa atakuangalia juu mpaka chini.
Mm.
Wewe ndio kuniambia mimi hivi?
Mm.
Umeona?
Yeah.
So ni ngumu.
Ndio ile unamwambia mtoto, mwanangu, hautakiwi kuwa kujihusisha kwenye kujiingiza kwenye mahusiano mpaka utakapoolewa.
Umeona?
Lakini anaangalia picha yenu ya harusi, yeye kazaliwa na yuko mbele kasimama pale kwenye picha yenu ya harusi.
Au hata hamna hiyo picha kabisa.
Hamna kabisa.
Yaani kwamba wao wenyewe umewazaa tena na baba tofauti tofauti.
Mtehe yuko mbele pale kasimama, ndo siku ya harusi. Alafu naambia mwanangu, yani fanya ufanyavyo, yani usijiingize kabisa kwenye mahusiano mpaka umeolewa au mpaka umeoa, lakini yuko mbele pale.
Yeah.
Mnafanyaje kumbadilisha mtoto aelewe kwamba hicho unachotaka yeye afanye na wewe uliki nini?
Kilimshinda.
Eh?
Kazi nzito.
Mtihani.
Eh.
Kazi nzito. Yaani hii mada ni kubwa sana.
Kazi.
Hii ni generation ni yes,
Ni kubwa.
Karibu dokta.
umeona?
Ni wanawake wenyewe, ni jamii.
Umeona?
Lakini ninachoona kwa wanawake wa sasa hivi, kama wanaweza kuthubutu kujitegemea, kuanza yani kujitegemea, wanaweza wakawa na nguvu ya kutengeneza value kwamba mimi bwana sitataka kutoka na mtu anayenicheat.
Mm. Mm. Yes. Mm. Yes. Boundaries zile, yani kwamba yes.
Aanze kujitegemea kwa sasa, yani hata kwa hizi eji zetu.
Mm. Mm. Mm.
Ukiweza kuwa mwanamke unayejitegemea, hilo utaliweza.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye anaumizwa na cheating ya nini, yeye aanze tu kujitengenezea maisha yake, asiwe tegemezi.
Mm. Mm. Yes. Asiwe tegemezi.
Anapokuwa na mahusiano, asiwe na yale mahusiano yenye sababu kwamba Huyu niko naye ili anifanyie moja mbili tatu.
Mm. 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 Mm.
Hayo mambo anayotaka kufanyiwa ajifanyie mwenyewe. Kwa hiyo kama yupo atakayeweza kufanya hivyo, anaweza akapunguza.
Mwenyewe. Mhm.
Lakini family, kama tulivyosema, kwenye familia huko ndio kazi kubwa inatakiwa
Mm.
Kazi kubwa ndio ianzie hapo eh.
kuanza kuifanya.
Kabisa.
Watoto wajifunze kutoka kwetu.
Mm.
Yeah.
Hata kama unakaa uswahilini, jaribu ku avoid ule uswahili.
Yaani familia ikishika ndio jamii, kwa sababu sisi wote tunatoka kwenye familia.
Mm. Mm. Mm.
Jamii si ni sisi tunatoka nje tunakutana.
Yaani sisi, yeah. Ah.
Kila mtu mwisho wa siku ametoka kwenye family.
Mm.
Kwa hiyo kwenye familia kila mmoja akafanya akaplay part yake.
Mm.
I'm sure eventually tu baada ya miaka 20
Yeah.
Mm.
kutakuwa na
Tena mingi
Mm.
mabadiliko fulani.
Mm.
Yaani kuna macho fulani
Mm.
yapo, yes.
watu wataanza kukuangalia wakikuona na mchepuko.
Mm. Mm. Mm.
Yeah, so guys, tuendelee online eh. Na karibuni sana G-Sport iko hapa Kinondoni, hatari.
Imeni choo.
Tunisia Road.
Yaani fire.
Tunisia Road karibu na Ultimate Security zamani.
Tunisia Road eh? Yeah, hatari.
Ndio tuko hapa, yani ni noma.
Ni balaa.
Ah, yummy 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 yummy.
Ah, jamani, naomba si tule tuacheni.
Mm.
It's a chat, hii ni chat, it's a chat, njoo uone chat. It's a chat, hii ni chat, WanawakeLive Chat. Chat, hii ni chat, it's a chat, njoo uone chat. It's a chat, hii ni chat,